Tuombe pamoja maombi haya ikiwa uko kwenye mahusiano yanayoelekea ndoa. Ni muhimu sana kuyafanya maombi haya. Wengi wa watu wanaanzisha mahusiano lakini wanaanza bila Mungu. Hawana muda wa kuyaombea mahusiano. Wanaendesha mahusiano kwa utaratibu ambao wanaujua wao. Nikukumbushe jambo hili. Kati ya kitu ambacho kinatoka kwa Mungu ni mume na mke. Hivi vingine tunaweza tukavirithi na kuvipata kwa watu wa karibu yetu. Lakini mume mwema au mke mwema anatoka kwa Mungu. Hivyo kama jambo hili lina uhusiano mkubwa na Mungu, basi ni vizuri kumkabidhi Mungu safari yako. Ni vizuri kupata muda wa kuomba. Ni vizuri kupata muda wa kuombeana. Usirahisishe. Ndoa ni vita. Ndoa sio jambo la kawaida ambalo unaweza kusema ninaweza nikaamka asubuhi nikaamua tu kuoa, nikaamua tu kuolewa. Ni jambo ambalo linahitaji nguvu za kiroho, linahitaji hekima na utaratibu fulani ambao unatakiwa ufuatwe. Nikukumbushe tena jambo hili. Unahitaji kuombea mahusiano yako. Yaombee. Mungu atakufunulia. Mungu atakuonyesha mambo yaliyopo sirini. Mungu atakuelezea asili zenu kama zinaweza kupatana au la. Mungu aliwahi kuwatahadharisha baadhi ya watu wasioe watu wa aina fulani, kwa sababu alijua wakioana kunaweza kukatokea mambo ambayo sio mazuri. Lakini pia kati ya jambo ambalo liliweza kumwangusha Mfalme Suleiman, mojawapo alipokuwa naoa pasipo kufuata utaratibu ambao Mungu alikuwa ameutaka. Kumbe tunapotaka kuoa au unapotaka kuolewa, ni muhimu sana kuwa na muda wa kuomba, kuwa na muda wa kuombea hayo mahusiano ambayo mmeanzisha. Huenda mkawa mmeanzisha kwa namna ya kimwili, lakini ni vizuri mkamaliza vizuri. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuiombea mahusiano yako, na kama itakuwa ni vizuri, unaweza ukashare na mtarajiwa wako maombi haya. Yataweza kuwaunganisha katika ulimwengu wa roho, lakini pia yanaweza kaongeza upendo, thamani na imani. Mahusiano yoyote ambayo hayana hofu ya Mungu ni rahisi sana kuanguka, ni rahisi sana mabaya kuwapata. Jitahidini katika mahusiano yenu Mungu awe kipaumbele. Mungu akiwa kipaumbele anaweza kuwapa hekima, akawapa nguvu ya maamuzi, lakini pia akawapa mioyo ya kusameheana. Mahusiano yanaweza kawa na panda shuka nyingi, lakini tunachoangalia ni ule upendo ambao Mungu alikuwa ameuanzisha. Yako maandiko kadha wa kadha yanayotuonyesha umuhimu wa hekima katika kipindi kama hicho. Tunahitaji hekima ya Mungu iweze kutuongoza. Tunahitaji hekima ya Mungu iweze kutusaidia. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na ya upole, tayari kusikiliza neno, imejaa rehema na matunda. Tunahitaji hekima ya Mungu iweze kutuongoza. Ndiyo, mnahitaji hekima ya Mungu. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kujua mambo, ni uwezo wa kutofautisha mambo, ni uwezo wa kuchukulia mambo. Mahusiano yanayoelekea ndoa yanahitaji hekima ya Mungu. Hekima kwenye kuzungumza. Kwani hujaiona kwenye mahusiano watu wanakosana kisa maneno tu? Kukosea kuzungumza, badala ya kuzungumza hili mahali hapa, anazungumza hili mahali pale, changamoto zinatokea na baadaye mahusiano yanaharibika. Unahitaji hekima. Unahitaji kumwomba Mungu awape hekima. Unahitaji kumwomba Mungu awape ufahamu wa jinsi ya kuongoza mahusiano yenu. Basi kwa kuyasema haya, funika macho yako, tunaingia kwenye ombi la kwanza la kumwomba Mungu aweze kuwapatia hekima. Mungu, nakushukuru kwa sababu umetupa ufunuo huu, umetupa neno hili, neno linalohusu hekima. Ninaomba Bwana umpatie hekima mtu huyu. Huenda ni mwanamke anayenisikiliza au ni mwanamume. Ninaomba Bwana mpatie hekima. Tunajua kwamba hekima inaweza kufanya mambo yakawa mazuri. Hekima inapatanisha mambo. Hekima haitaki vitu vigombane. Hekima haitaki watu wapishane. Ninaomba Bwana mpatie hekima ya kinywa, mpatie hekima ya mazungumzo. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wameondoa uaminifu wao kwa sababu ya kuzungumza kupita kawaida, kwa sababu ya kuongea na kuropoka mambo ambayo hayatakiwi kusemwa. Baba, mpatie mtu huyu hekima. Naomba Bwana mpatie hekima. Navunja kila asili ambayo huwa inaleta uharibifu. Kuna mtu ananisikiliza, asili ya kwenu huwa inakataa watu kupata ndoa takatifu. Asili ya kwenu huwa inakataa watu kuolewa, huwa inakataa watu kuoa kwa kufuata utaratibu mtakatifu. Nami nakufungua kwenye hicho kifungo, na kufungua kwenye hicho kifungo, na kuombea Mungu akupe hekima, Mungu akusaidie hekima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea neema ya hekima. Mungu akupe hekima yake. Katikati yayo yote Mungu akupe hekima. Yatakapotokea magomvi, Mungu Akupe hekima itakapotokea mmepishana, Mungu akupe hekima. Utakapoletewa mambo makubwa na magumu, Mungu akupe hekima kuyatatua. Mungu akupe hekima, kwa sababu mwanamke mwenye hekima ndiye anayekubalika, mwanamke mwenye hekima ndiye anayekubalika, na mwanamume mwenye hekima ndiye ambaye atakayefaa. Baba, mpatie hekima mtu huyu, wapatie hekima watu hawa katika jina la Yesu. Nawaombea hekima ya Mungu iwe ndani yenu, hekima ya Mungu iwe ndani yenu, hekima ya Mungu iwe ndani yenu katikati ya mahusiano ambayo mmeanzisha. Na kataa roho ya mafarakano, na kataa roho ya mapishano, naiomba roho ya hekima ya Mungu iingie ndani yenu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima katika jina la Yesu. Pokea roho ya hekima, ninakuombea, ninakufungua. Pokea roho ya hekima kwa jina la Yesu. Roho ya magomvi na ikataa, roho ya mapishano na ikataa katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kuomba ombi la pili. Kwenye eneo la mahusiano kuna kitu muhimu sana kuweza kukielewa. Katika kila familia huwa kunakuwa kuna asili yao na kunakuwa kuna miungu yao, ambayo wakati mwingine inaweza kawa nakataa miungu ya upande huu na upande huu kuweza kuoana. Iko hivi, mnapoingia kwenye mahusiano si tu mnaunganika katika mwili, hata katika ulimwengu wa roho kuna miungu inaungana. Sasa huenda kila familia ina miungu yake. Wengine wana Mungu wa kweli, wengine wana miungu, wengine wana madhabahu za giza. Hizo madhabahu zinasema kwenye familia hakuna mtu ambaye anaweza kuoa ukoo fulani au kuoa familia fulani. Hakuna mtu ambaye atafika mahali ataenda kuungana na watu fulani. Inasema nie inatakiwa muolewe au muoe watu wa aina yenu, haitakiwi kuoana na watu wa aina nyingine. Pengine umekutana na mtu ambaye ni wa aina tofauti na wewe, ni wa mkoa tofauti na wewe, ni wa kabila tofauti na wewe, na wakati mwingine ni wa mazingira tofauti na wewe. Yale mazingira kuyaunganisha yanahitaji pia nguvu za kiroho, kuvunja misingi ambayo iliwahi kuwekwa. Pengine kuna misingi ambayo walikuwa wameapiana wazee kwamba wataoana watu wa fulani na wa fulani, sehemu fulani hawataoana. Tunahitaji kuingia kwenye maombi ya kuvunja misingi. Vunja misingi pamoja nami, misingi ambayo iliwahi kujengwa, maneno ambayo yaliwahi kutamkwa. Vunja, vunja, na Mungu atakusaidia na Mungu atawasaidia. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako pamoja na wapendwa hawa na mpendwa huyu. Navunja kila misingi iliyowahi kutanguliwa kuwekwa. Pengine wazee, pengine ni watu wa nyuma, pengine wazazi wao walikuwa wamepitia maagano ya taraka, walikuwa wamepitia maagano fulani ya kutokufikia mahali fulani. Wengine kwenye familia wazazi wameishi kama single parent, hakuna namna yote ambayo wazazi wamewahi kufanyikiwa. Na mwingine ananisikia, pengine wazazi wake wako vizuri, lakini misingi ya huko nyuma iliwahi kuharibiwa. Nimesimama hapa kuvunja hiyo misingi mibaya. Nimesimama hapa kuvunja hizo madhabahu mbaya. Vunja pamoja nami, haribu kila kilichowahi kutanguliwa kufanywa, kila maneno ambayo yaliwahi kutamkwa na wazee na watu waliotangulia, ili kuwazuia au kukuzuia wewe ambaye uko hapa kwamba usiweze kupata ndoa, kwamba usiweze kufikia hatima ya ndoa hii. Tunavunja hiyo misingi kwa jina la Yesu. Pengine kuna maroho ya hasira, pengine kuna maroho ya kiburi cha uzima, pengine kuna tabia fulani ambazo zikikua kwako zinaweza kukuzuia kupata ndoa. Navunja hiyo misingi. Pengine kuna magonjwa fulani, pengine kuna miungu fulani ambayo inasimama inakataa wewe kuolewa, wewe kuoa. Navunja hiyo miungu, navunja hiyo misingi kwa jina la Yesu. Ikuachie hapo ulipo, iachie maisha yako, ubaki kuwa huru. Pokea uhuru wako kuanzia sasa, pokea uhuru wako kuanzia sasa. Ninakufungua kwenye kifungo hicho ambacho adui alikuwa amekiandaa ili usimiliki ndoa, ili usipate ndoa. Mkomboe na mtarajiwa wako, muombe huko huko, vunja misingi yao, vunja huko huko aliko, vunja, mkomboe, komboa jina lake katika ulimwengu wa roho, komboa nafsi yake katika ulimwengu wa roho. Kama kuna misingi mibaya iko kwao, pangua, piga kwa jina la Yesu. Tuma moto wa mbinguni uende ukateketeze, tuma malaika wa moto waende wakashambulie hiyo misingi. Tunaangusha madhabahu na ngome zinazokataa ninyi kuoana, zinazokataa ninyi kuwa pamoja, zinazokataa ninyi kushirikiana katika jina la Yesu. Wengine wakioana tu wanafilisika, mambo yanaharibika. Tunavunja hicho kitu ambacho kimewekwa, hicho kibambaza ambacho kimewekwa. Kama kuna mstari uliwahi kuchora au aliwahi kuuchora kwamba hakuna wa kuvuka kwenda upande fulani, tunaufuta huo mstari, tunaikata hiyo kamba katika jina la Yesu. Nafungua kibali cha ndoa, nafungua kibali cha ndoa, nafungua kibali cha ndoa katika ulimwengu wa roho. Hiyo miungu mibaya pigwa, miungu ya shetani toka, miungu ya mizimu toka, miungu ya kabila vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Vunja miungu ya kabila lenu, vunja miungu ya kijiji chenu, vunja kwa jina la Yesu. Vunja na kwa mtarajiwa wako hiyo miungu ya kijiji chao ambayo inasema lazima mtu wa kuoana na mtu huyu au kuolewa na mtu huyu awe ni wa kabila fulani au wa kijiji fulani, na wengine mmewekewa mipaka. Tunakemea, toka hiyo mipaka na iharibu katika jina la Yesu, na Piga katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize, tunaenda kuomba ombi lingine. Huenda kuna mtu uliwahi kuwa naye nyuma kwenye mahusiano. Mliahidiana ahadi nyingi, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yale hayakutimia. Pengine umewahi kuwa na mahusiano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwingine mpaka umesahau ngapi ambazo umewahi kuwa nazo. Hizo mahusiano zote kuna ahadi, kuna viapo na maneno mazuri mlikuwa mkipeana. Na wakati mwingine mkifurahishana unaweza kuzungumza maneno fulani. Ukaona ni maneno ya kawaida, lakini yale maneno katika ulimwengu wa roho yakawa yamekufungia. Unao nafasi sasa kuingia katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kuyavunja maneno ya watu ambao nimewahi kuwa nao kwenye mahusiano, au mtu ambaye nimewahi kuwa naye kwenye mahusiano. Na mwingine pengine uliwahi kuolewa ukaachika, na mwingine pengine umewahi kuzalishwa, pengine unanisikia hujawahi kuwa na bahati kabisa, ndio umepata bahati hii, lakini adui naye anajiinua, hata uelewi mahusiano haya yametoka kwa Mungu au ni vipi. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Tunao nafasi sasa ya kuvunja kila viapo, kila maneno ambayo uliwahi kuyatamka ukiwa na akili timamu, ukiwa umechanganyikiwa na mapenzi na mahusiano. Mungu anao nafasi ya kufuta yale yote kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, namleta mpendwa huyu ambaye aliwahi kuingia maneno na viapo na mtu fulani katika mahusiano. Yale maneno mpaka leo pengine yako hai, yanaishi. Baba, nimekuja kuyafuta. Mwingine aliwahi kufanya agano fulani, wengine wakachanjana kwenye vidole wakatoana damu, wengine wakawekeana vitu fulani ili kulinda agano lao, na hata sasa hawako pamoja. Nimekuja mbele zako Bwana kuvunja yale maagano. Nimekuja mbele zako Bwana kuvunja yale maneno, kila maneno ambayo aliwahi kutamkwa ili kuweza kuwafanya watu hawa pengine waingie kwenye nadhiri fulani, na hata sasa wako pamoja. Na kufungua kwenye hiyo nadhiri na kiapo na kifungo, funguliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu ya giza ilikuwa inawasukuma, na ivunja hiyo nguvu ya giza, na ipiga kwa jina la Yesu. Kama kuna uchawi ambao ulikuwa umeunganishwa na nyie, na uharibu wa uchawi, toka uchawi, toka nguvu za giza katika jina la Yesu. Naondosha hizo madhabahu, naondosha hizo nguvu za giza, naondosha hayo maneno, naondosha hivyo viapo, naondosha hayo makubaliano ambayo uliwahi kuyafanya na mtu fulani. Kama kuna mahali popote ambapo maisha yako yakaharibika, kuna uchungu ukaingia moyoni mwako, ukaapa kwamba sitafanya tena kitu fulani au sitakuanguka tena kwenye jambo fulani, Mungu akutakase saa hii. Mungu akutoe kwenye hicho kifungo. Mungu akutoe kwenye hicho kifungo cha maneno ambacho uliapia, ambacho uliingia, kifungo cha maagano ya damu. Mungu akuepushe hapo. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, na kufungua kwenye hicho kifungo, na kufungua kwenye hiyo aibu, na kufungua kwenye huo mkosi katika jina la Yesu. Na vunja agano la kwanza la mahusiano, na vunja agano la kwanza la watu ambao ulikuwa nao, wawe ni wawili, watatu, wangapi, wowote ambao wamekuwepo kwenye maisha yako, na wakemea wasiendelee tena. Kama kuna namna walikutamkia mabaya kwamba hutapata kuoa, hutaolewa, na sijui kama utapata mtu kama mimi, na vunja hayo matamko yote. Kama kuna maagano ya kusalitiwa yaliwahi kutokea kwako, na yavunja, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunavunja maagano yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unao nafasi tena nyingine ya kuendelea kuomba maombi ambayo unatakiwa uendelee kuyaomba wakati huu. Omba maombi ya upendo. Mwambie Bwana, ninaomba kibali cha upendo, kibali cha upendo, kibali cha upendo. Unajua mnapopendana haitakiwi iwepo sababu fulani. Yaani upendo hauna sababu. Yaani kusema kwamba ninakupenda kwa sababu wewe ni mzuri, uzuri unaweza ukapungua. Nakupenda kwa sababu sijui una pua hii, pua inaweza kupata shida. Nakupenda si kwa sababu una muonekano mzuri, muonekano unaweza kupotea. Tunaomba upendo ule ambao Mungu aliuanzisha, upendo wa agape, upendo usio na sababu, upendo ambao yani ni Mungu tu amewaunganisha. Anza kuomba upendo sahihi. Baba, katika jina la Yesu, agizo ulilotupatia Yesu ni tupendane, lakini zaidi ya hayo mtu huyu ana mtu ambaye wamewekeana amana ya upendo. Baba, ninaomba huo upendo ambao umeanza usiwe na mwisho, ukaendelee mpaka ukafikie ndoa. Nami naondoa roho ya giza. Najua kuna wakati wanaweza kuwa wanapitia kupanda na kushuka. Baba, ukawape amani, ukawape moyo wa kusameana, ukawape moyo wa kuachiliana. Ninaomba Bwana ukawasaidie. Na kama mtu huyu pengine siye sahihi, Baba, kwa ajili ya mtu huyu ninaomba ukamfunulie. Kama siye sahihi, amekuja kuyachezea maisha yake au amekuja kupita tu, Baba naomba mfunulie. Fanya sababisho lolote lile. Umesema wewe ni Mungu wa ishara, fanya ishara yote ile Bwana, ili kumgundua mtu huyo au kumdhihirisha mtu huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano kama siye sahihi. Na kama ni sahihi, Bwana naomba mapenzi yako yatimie. Bwana, funua mambo haya katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana uwazi utokao kwako. Naomba Bwana amani utokao kwako. Naomba Bwana kupitia mahusiano wafungua milango yao ya fedha, milango ya uchumi. Fungua Bwana milango ya amani. Achilia kibali kwa ndugu na marafiki katika jina la Yesu. Kama kuna siri yoyote inaendelea, Baba ukaifunue katika jina la Yesu. Kama kuna Jambo lolote ambalo mtu huyo pengine amekuja kuyaharibu maisha au kumdanganya au kumfanya tu apitie wakati mgumu, Baba funua, fungua Bwana siri iliyojificha. Na kama Bwana ni amani na mapenzi yako, yatimize mapenzi yako Bwana. Baba, thibitisha upendo wako kwao. Baba, thibitisha mapenzi ambayo wameonyeshana kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Baba, ninakusihi wasaidie wapendwa hawa, msaidie mpendwa huyu Bwana anayenisikia, anayesema Mungu tayari moyo wangu nimeufungua, naomba unisaidie nikawe na mwisho mzuri. Ukawape mwisho mzuri kuliko mwanzo wao. Haijalishi walianza vipi, lakini Bwana ukawape neema ya kumaliza vizuri. Wape hofu yako, wape hofu itokao mbinguni, wape hofu, waepushe na mawazo mabaya ya dhambi, waepushe na roho ya zinaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maroho machafu, mawazo machafu yawatoke kwa jina la Yesu. Mungu kawape hofu ya kutenda dhambi. Wanapowaza kutenda dhambi, Bwana ukawakumbusha kwamba wameanza na wewe, hawatakiwi kujichafua, hawatakiwi kuwa najisi. Baba ukawasaidie. Mwingine yuko mbali na mtarajiwa wake, Mungu naomba uko aliko mtarajiwa wake ukamlinde, ukampe utulivu. Atakapokuwa anaangalia wengine, mawazo mabaya yasiinuke, bali akamfikirie fulani ambaye ni wewe, katika jina la Yesu na kufungua hapo hapo ulipo. Pokea neema, pokea kibali cha upendo, pokea mwisho mzuri, pokea mwisho mzuri. Mungu awape heshima, Mungu awape wakati mzuri. Uchungu uliokaa moyoni wa kutokusameheana utoke kuanzia sasa. Uchungu wa visasi utoke kuanzia sasa. Pokea amani tokao mbinguni. Mungu akusaidie, Mungu akupe wakati mzuri, Mungu akupe mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Maombi ya aina hii yatakuwa ni mengi na tunatarajia kuwa nayo mengi kabisa ili kuweza kuyaomba mara kwa mara, na pengine kila wiki uwe na muda wa kuomba, na hata ukiwa kwenye maombi yako binafsi muombee mtarajiwa wako. Usichukulie kawaida. Mahusiano ni vita, ni vita kuifikia ndoa. Mpendwa, ndoa ni vita. Omba. Wakati mwingine unaweza ukawa unakosea kwa sababu huna muda wa kuomba, huna muda wa kuatamia. Funga, ombea ndoa yako, ombea mahusiano yako, ombea uchumba wako. Pata muda wa kufunga na kuomba, pata muda wa kumshirikisha Mungu, pata muda wa kupiga magoti na kumlilia Mungu. Mungu atakufunulia mengi na atakusaidia katika mengi. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na huduma hii, unasema mtumishi wa Mungu, natamani kuachilia sadaka yangu ya ulinzi kwenye mahusiano yangu, au sadaka yangu ya kusindikiza maombi haya kwenye eneo la mahusiano. Au mwingine unasema mtumishi wa Mungu, nimekusikiliza, naomba nipande mbegu yangu ya kupata mwenza. Pengine umenisikiliza lakini hauna mwenza, unasema maombi haya yamenivuta, natamani Mungu aweze kunisaidia kitu. Achilia mbegu yako au sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoishia na 91 au 79. Na wewe ambaye uko Kenya unaweza ukanitumia message nikakupa namba ya Kenya.